Katika Innovation Wiki hii tunaye Remy Ivo Lupamba, na hapa tulipo tuko ndani ya workshop ambapo anafanya kazi zake za utengenezaji wa drones ambazo zimeharibika. Tutaanza kwa kumuuliza kwanza, alianzaje safari yake katika masuala ya innovation au tuseme ubunifu?
Katika fani hii ya mambo ya electronics nilianza nikiwa mdogo sana, kwa sababu vitu vingi huwa ni talent. Unajua mtoto anapokuwa amezaliwa, anapokuwa kuna vitu ambavyo unamwanza kuona mtoto akiwa anafanya fanya. Nilianza kuona mzee wangu akiwa sijui socket imeungua anatengeneza, sijui kitu fulani. Kwa hiyo na mimi nikawa naangalia vile vitu navutiwa na nini. Sasa kuja kwenye masuala ya electronics, mi vitu vyangu nilikuwa sitengenezewi na mtu. Hata nyumbani mzee naye vitu hatengenezwi na mtu. Kitu kikiharibika mzee anatengeneza mwenyewe. Sasa na mimi nami ndio hivyo hivyo. Sijui simu yangu imeharibika natengeneza mwenyewe, sijui jagi, sijui la kuchemsha maji, sijui pasi, sijui vyote nafanya mwenyewe. Kwa hiyo ikafika mahali nikawa na madirector wenzangu, sasa vitu vyao vinaharibika, kamera zinaharibika. Mimi natengeneza za kwangu mwenyewe lakini hawajui kama mimi natengeneza na sikutaka mtu ajue kama mimi nafanya. Ila tu si yani nilikuwa naona kama ni kazi moja ambayo sio ya kiwango hivyo.
Kwa nini?
Yani nilikuwa naidharau sana. Yani ni kazi ambayo kutengeneza kamera au sijui drones, nilikuwa naona ni kazi ambayo ni kazi ya chini sana ambayo sikuitilia maanani. Sasa siku moja kuna rafiki yangu mmoja kamera yake ilikuwa imeharibika. Akaniambia, "Bwana Remy, nitengeneze kamera hii. Wewe si unafanyaga mambo?" Nikamwambia, "Mimi mambo sifanyi. Huwa nafanyaga fanyaga tu lakini sijui." Kweli nikaa nimemcrush hivyo. Lakini siku moja nakumbuka kuna kiwanda kimoja hapa Dar es Salaam tulikuwa tunakifanyia, I mean, huwa nafanya pia documentary. Ila tulikuwa tunafanya tangazo. Sasa kuna drone ya mtu niliazima. Nikawa natumia kurushia kutengeneza matangazo pale. Bahati mbaya kile kiwanda ni cha chuma. Sasa drone na masuala ya chuma ni vitu viwili tofauti. Kwa sababu kuna vitu kama GPS na GPS huwa kwenye vitu kama sumaku sumaku huwa inakuwa ni shida. Kwa ile drone ilianguka. Sasa drone ya watu imeanguka, drone ya mamilioni, mimi napata wapi hela ya kulipa? Sijui chochote, kiukweli nilisikia vibaya sana, nikawa sijui nafanya nini. Namwambia nini mwenyewe? Sasa siku moja nikasema hii drone naifanya narudishaje kwa mwenyewe? Nikakaa pale nyumbani siku moja, nikaifungua, nikaangalia, nikasema mbona hii kama naweza kuitengeneza. Lakini sasa hii spare napata wapi? Sina namna ya kufanya kuweza kupata spare. Nikaongea na rafiki yangu mmoja, nikamwambia bwana, sifahamu wapi naweza pata spare ya hii drone, lakini drone naweza nikatengeneza. Akaniambia unaweza kuitengeneza? Nikamwambia ndio. Basi akaniambia mimi nitakutafutia spare. Kweli bahati nzuri akanitafutia spare, nikafunga ile drone ikakaa vizuri, ikafanya kazi. Nikasema kumbe vitu vyenyewe ni vidogo vidogo tu hivi. Basi kutokea pale sasa nikawa taratibu taratibu, baada ya muda nashangaa watu, hey, nimepata nasikia unafanya.
Wanakuletea nitengenezee. Yeah.
Sasa nikawa najikausha kwamba sifanyi hiyo kazi, lakini sasa watu wanakuwa wengi, naona nikajua kwamba hii sehemu ina uhitaji wa watu wengi sana ambao wana shida hii.
Naona safari imekuwa ndefu, lakini ndo mwanzo wa kuanzisha Dr. Drone nadhani.
Yeah, Dr. Drone kwanza hili jina lenyewe alafu nikifikiria sijui lilitokea wapi. Yaani mimi sijui, limekuja tu watu bado nenda kwa daktari. Kwa sababu sasa kila kitu nikifanya kinakuwa, kila kitu nikifanya kinakuwa. Nadhani kuna mtu alitamka, simkumbuki ni nani, ila hilo jina kama alinipa, bwana wewe ni Dr. Drone bwana wewe. Kwa sababu kila drone ikija
Unaitengeneza inakaa sawa.
huwa inakuwa sawa. Alafu pia isitoshe nikawa sasa kwenye kazi za drone za kurusha na nini, nikawa na watu wananitafuta. Yaani kazi ngumu ngumu zile drone ambazo zina, nadhani unasijui kama unanielewa ninaposema kazi ngumu za drone. Kuna maeneo ambayo drone unakuta inakuwa ni shida, mtu anaogopa kurusha batagonga nini, lakini mimi nafanya kwa sababu najiamini, kwa sababu sitatengeneza mwenyewe.
Kwa hiyo umeshaona kama kuna fursa kwa sasa hivi.
Tanzania ina watu wengi, na sasa hivi vijana wengi sana wamejiajiri kwenye masuala ya picha, video, lakini sasa vifaa vinaharibika. Unakuta mtu amenunua kamera leo, amekaa nayo wiki moja, mwezi, imeharibika. Sasa wapi aende akatengeneze? Ukisema usafirishe urudishe kwa wenyewe, labda ni kampuni ambayo inahusika na masuala ya kamera, ni gharama dola 700 kupeleka, yani kuipeleka tu dola 700.
Nani anaweza ku afford dola 700 kupeleka kamera? Ni ngumu. Kwa hiyo nilivyoona hivyo ndo nikasema ngoja nifanye. Kwa hiyo ndo hivyo spare sasa ndo ikawa tatizo. Siku moja nikakaa nikasema sasa kama na pia hii masuala ya spare, kuna mtu alikuwa anauza spare, lakini sasa mpaka uipate ile spare kwake nimenyanyasika vya kutosha. Yaani sijui niseme ni kuringa sasa sijui au nisemeje, kwa sababu umwambie basi sasa nipunguzie bei, hakuna. Wewe kama hutaki hacha. Sasa mtu akishakwambia hivyo ilinitia uchungu, nikasema haiwezekani.
Kwa hiyo talent unayo ni kitu ambacho kiko ndani yako, sio kama umesomea wala nini.
Yaani